Hello, mambo! Leo tunaenda kujifunza namna ya kusuka crochet ya vibutu, crochet ya mabutu. Kama ambavyo unaona, hatutotumia mistari kama ambavyo imezoeleka, tunaenda kutumia njia nyingine. Kwa hiyo hatua ya kwanza, nimesuka nywele zangu za ndani, nimesuka vibutu vya njia tatu kama ambavyo unaona kwenye hiyo video. Nimesuka vibutu vya njia tatu kuanzia chini. Kwa hiyo unakata tu size ya kati, sio lazima iwe kubwa sana wala isiwe ndogo sana. Na unaposuka butu lako hakikisha halituni. Na ili kufanya nywele yako isitune wala isionekane nene, hakikisha unatumia leave-in conditioner ili kulainisha nywele na kuifanya nywele yako iwe nyembamba ili iweze kufit kwenye style inayofuata. Kwa hiyo natumia leave-in conditioner hiyo ya Mega Growth. Ni leave-in conditioner ambayo ni nzuri, inanukia vizuri na pia inasaidia kulainisha nywele yako. Hata kama una nywele ngumu kiasi gani, inalainisha, zinachanika vizuri, zinakuwa hazifungani wala zinakuwa nywele zinakuwa hazipauki, zinakuwa zina mng'ao mzuri. So ni vizuri ukatumia leave-in conditioner, na pia inakusaidia nywele yako isitune guys. Kama nilivyowaambia, hii style haifai nywele ya ndani itune. Kwa hiyo ukipaka hiyo leave-in conditioner inaifanya ile nywele yako kidogo inakuwa nyembamba. Yeah. Kwa hiyo baada ya kusuka butu unapaka tena leave-in conditioner, kisha unaipaka vizuri, unaimassage kwenye nywele yako ili kufanya nywele yako isiwe na vile vinyweleo vya ambavyo vinasimama simama kwenye nywele. Kwa hiyo hiyo leave-in conditioner itakusaidia guys. Yeah. Kwa naendelea kusuka, na sio lazima mabutu yako ya ndani yaonekane ni masafi au yaani yawe mazuri. Unaweza ukasuka vyovyote wewe ambavyo unaweza, ili mradi tu upate sehemu ya kushikiza rasta yako. Yeah, na ndio lengo la kusuka hivi vibutu vya ndani. Mtu yeyote anaweza akakusuka, hata mtoto mdogo anayeweza kukusuka anaweza kukusuka hivi vibutu vya ndani. Yeah, kama ambavyo unaona, hilo ndio butu langu na naendelea kumalizia kichwa kizima. Nitasuka hivyo vibutu na malizia hiyo nywele yangu ya mwisho. Kumbuka napaka leave-in conditioner ili nywele yangu ichanike vizuri na pia ilainike na pia isitune na pia ipate mng'ao mzuri. Hii leave-in conditioner pia inasaidia nywele yako ikue vizuri guys, ni nzuri sana. Narudia tena, kitu kizuri lazima ni share na nyinyi. Yeah, kwa hiyo nimemaliza kusuka nywele zangu za ndani kama hivyo. Baada ya hapo, hakikisha unapaka mafuta kwenye ngozi yako ili nywele yako isiwashe. Wengi mnalalamikaga kwamba nywele zinawasha, I mean ngozi yako inawasha. Kwa hiyo hakikisha unapaka mafuta kwenye ngozi, usiache ngozi kavu. Unapoacha ngozi kavu, unaipa nafasi nywele yako kukatika, pia unaipa nafasi ngozi yako kupata mba. Kwa hiyo mimi kwa kutumia haya mafuta ya TCB inanisaidia kuzuia mba kwenye ngozi yangu, na pia inanisaidia ngozi yangu isiwe kavu, na inanisaidia kupata mng'ao mzuri kwenye ngozi yangu na kwenye nywele zangu. Kwa hiyo na ya masaji au mafuta ni ya maji lakini ni mazito. Natumia hiyo nywele au rasta ya Honey Twist, inaitwa Honey Twist, honey ya asali, Honey Twist kutoka kampuni ya Darling. Na kama unavyoziona hizi rasta ni nyepesi na zina ujazo. Ukifungua kwenye ile pakti yake kunakuwa kuna vibunda viwili. Kila kibunda kina rasta zaidi, I mean, sio zaidi, I mean, sio chini ya 36. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ina ujazo mzuri na ujazo mkubwa. Kwa hiyo kwenye bunda moja kunakuwa kuna vibunda, I mean, kwenye pakti moja kunakuwa kuna vibunda viwili, yeah, ambavyo vinakuwa vina rasta 36 36. Na hii nywele ili umalize kichwa kizima utahitaji bunda, I mean pakti mbili tu za hizi rasta, unaweza kumaliza kichwa kizima na zikajaa vizuri. So naingiza sindano ya crochet kisha navuta kama ambavyo unaona. Kwa hiyo nimeingiza chini kwenye ile butu langu kisha nimevuta. Yeah, baada ya hapo natumia tena sindano navuta nywele yangu, I mean butu langu, ule mkia wa butu langu nimeuingiza tena pale kwenye tundu la crochet, kisha natumia tena hiyo hiyo crochet kuingiza ule mkia wa rasta ambao nimeisukia kwenye kile kitundu cha rasta ya crochet ili kufunga fundo. Yeah. Kwa hiyo unavovutia hivyo vitu ndani ndio Tengeneza lile fundo, unafunga. Baada ya hapo naingiza hiyo sindano kwenye rasta, katikati ya huo msuko wa rasta ya crochet, naingiza hiyo sindano ya crochet katikati. Hakikisha sindano yako ya crochet isitokeze nje wakati unapitisha hiyo sindano. Kwa hiyo naingiza ndani kwa ndani katikati ya hiyo rasta, ya msuko wa rasta mpaka ufike chini kabisa kwenye ncha ya nywele yako. Kisha unapachika sasa kile kimkia cha lile butu lako la nywele yako asili, unafunga sindano, unaivuta ili iingie ndani kwa ndani kwenye, ijifiche kwenye huo msuko wa rasta. Na ndio lengo la hii style guys, ili nywele yako ionekane kama rasta ambayo imesukwa kutoka chini kabisa kwenye ngozi yako. Kwa hiyo nimeshamaliza kusuka huko nyuma na kuja sana nawaonyesha tena ili tuelewe vizuri guys, nawaonyesha tena. Kwa hiyo naingiza sindano kuelekea upande wa way kwa hiyo sehemu ya mbele, sindano yangu inaelekea upande wa mstari kama unataka way kama ambavyo mimi nimekata, lakini kama hutaki unafanya vyovyote. Ingiza sindano chini kwenye butu lako asilia la nywele asilia, kisha unafunga sindano baada ya kupachika ile tundu la rasta ya crochet, unaivuta upande mwingine, kisha unaingiza tena sindano ya crochet, unapachika nywele ya butu lako lile asilia, unaivutia tena kule upande mwingine, kisha unaingiza tena hiyo sindano, unapachika hicho kimkia cha hiyo rasta ya crochet, unaivutia upande mwingine ili kukaza na kutengeneza hiyo fundo ambayo itafunga na kuikaza rasta yako. Kwa hiyo namna hiyo ndivyo ambavyo unafanya. Baada ya hapo unaingiza sasa sindano ya crochet katikati ya unywele wa hiyo rasta ya crochet ili ufike chini kwenye ncha ya nywele yako, na unapachika kile kimkia, unakivuta kwa ndani. Na ukiona umeivuta ile nywele yako asilia kwa ndani na bado ikawa imeendelea imechomoza, unaingiza tena sindano lakini katikati ya msuko wa hiyo rasta ya crochet. Lengo ni kuificha mkia au ilo butu lako lijifiche ndani ya hiyo rasta ya crochet. Kwa hiyo unaona kama hapo hicho kimkia, naingiza tena sindano katikati ya huo msuko wa hiyo rasta ya crochet, naingiza katikati, yani ndani kwa ndani, alafu nakivuta kile kimkia cha butu langu asilia, naivutia ndani na naificha. Na ukishaivutia ndani imejificha, unaivutavuta rasta ili kuifanya sasa ile butu lako likae sawa, yani lisionekane limetuna wala lisionekane limechomoza. So baada ya hapo nimeshamaliza kusuka kichwa changu kizima na nimefuata hatua zile zile kama ambavyo niliwaonyesha. Kama ambavyo unaona sasa nywele yangu inaonekana ipo kama imesukwa kuanzia chini. Kwa hiyo fuatisha kama nilivyokuelekeza wapenzi. Unaona hizo nywele zinaonekana kama mabutu ya kawaida. Huko mbele utaona kama kuna vinywele vimesimama, usipate wasiwasi. Tumia gel ya ambayo wewe unaona itaendana na nywele yako ya aina yoyote, gel yoyote inafaa kulaza hivyo vinyweleo sasa vya nywele yako, hivyo vimalaika vya mbele, kurekebisha na kupata muonekano mzuri. Ili kupata mng'ao wa hii nywele, tumia spray. Mimi natumia hii Sheen spray ya TCB. Guys, inang'arisha vizuri, pia hainatishi nywele na pia haileti vimba ya. Na ni nzuri sana kwa nywele yako pia asilia. Baada ya hapo natumia sasa urembo ule wa kuweka nakshi kwenye nywele, I mean kwenye rasta. Unaweza ukatumia aina yoyote wewe unaotaka kulingana na chaguo lako. Mimi nimetumia hiyo ya kuingiza kama kishanga cheupe. Baada ya hapo natumia hiyo kamba ya silver kama ambavyo unaiona, ni kamba hizi zinauzwa kwenye maduka ya urembo. Sema tunataka zile kamba za kuweka urembo kwenye rasta. Ya kuna za silver, kuna za gold, kuna za rangi mbalimbali. Ya nimeweka kwa njia ya kama kuipishanisha hivi inakuwa kama zigzag ili kutengeneza tu nakshi fulani hivi. Kisha natumia hiyo pia ya gold, nayo naipitisha naipishanisha kama ambavyo unaona. Na ukifika mwisho wa hiyo rasta, yani hicho kikamba kikiishia mwisho, we funga tu fundo, lakini fundo likae kwa ndani. So nimemaliza na nywele rasta yangu iko tayari na ninaweza nikabana style yoyote. Guys, hizi rasta ni nyepesi kuliko maelezo. Hata kama utasuka bunda tatu, bunda nne, sorry. Hii rasta ni nyepesi wala hutosikia uzito na utalala vizuri kabisa bila kuona ugumu wowote. Na wana rangi mbalimbali. Hii rasta nimetumia ni rangi namba 2 ya 30.